This is Apostle Amashiah from Abundant Life Ministry International on Amashiah TV.
Mungu akiwa upande wako, Mungu akiwa rafiki yako, Mungu akiwa msaada wako,
Amen.
Mungu akiwa msaidizi wako. Warumi 8:31. Warumi 8:31. Neno la Mungu linasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kuna mahali unapita
Yes.
hujajua Mungu kama yuko upande wako.
Uh-huh.
Popote alipo Mungu hakuna mtu yuko juu zaidi yake.
Ndio.
Narudia, popote alipo Mungu hakuna kitu kiko juu zaidi ya Mungu.
Mm.
Walio upande wa Mungu wana nguvu kushinda vita.
Amina.
Walio upande wa Mungu wana asilimia zote za kumshinda adui.
Amen.
Walio upande wa Mungu wana asilimia zote za kushinda uovu.
Amen.
Walio upande wa Mungu wana asilimia zote za kuwa mashujaa.
Amen.
Hebu muulize jirani yako, uko upande wa nani? Ninapomsema Mungu akiwa upande wako, anatakiwa awe upande wako mzima mzima. Kuna watu wanaye Mungu lakini Mungu nusu.
Uh-huh.
Upande Mungu, upande mzimu.
Right.
Upande Mungu, upande uchawi.
Right.
Upande Mungu, upande mchungaji.
Uh-huh.
Upande Mungu, upande mume.
Uh-huh.
Mungu anatakiwa awe upande wako completely, ili wengine wawe chini, ili Mungu ajifunue kwako.
Amina.
Mungu akiwa upande wako, hakuna biashara utaanzisha ikaishia njiani.
Yes. Yes. Amina.
Mungu akiwa upande wako, hakuna kazi utafanya ukafukuzwa.
Oh yes.
Mungu akiwa upande wako, hakuna uganga unaweza ukawa na nafasi kwenye maisha yako.
Amina.
Hakuna uchawi. Ninajua Mungu na neema anayoifunua kwa watu walio upande wake.
Uh-huh.
Mara zote wanaomtegemea Mungu wanayo nguvu ya kushinda.
Amen.
Mara zote wanaomtegemea Mungu wanayo ujasiri wa kuendelea. Mara zote wanaomtegemea Mungu wanao ujasiri wa kuwa na hatua.
Amen. Amina.
Mungu akiwa upande wako, hakuna kitakachokuzuia kufanikiwa.
Oh yes.
Mwanadamu anaweza akawa na sababu za kukuzuilia, lakini maadamu Mungu ana sababu za kukupeleka, atakupeleka na hakuna atakayekuzuia.
Ndio. Amina. Oh yes.
Ziko baraka ambazo Mungu ameziandaa kwa sababu yuko upande wako, hakuna mwanadamu anaweza kuziondoa.
Ndio.
Iko neema ambayo Mungu ameiweka na yuko upande wako, hakuna mwanadamu anaweza kuiondoa.
Oh yes. Amen.
Iko muujiza ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako, hakuna mwanadamu anaweza kuiondoa.
Ndio. Amina Baba.
In fact, mwanadamu anaweza akachelewesha huo muujiza, lakini maadamu Mungu yuko upande wako, lazima utawashinda maadui.
Ndio. Oh yes. Amina, amina.
Mungu alipokuwa upande wa Daudi, Daudi alimshinda Goliati.
Ndio. Oh yes.
Mungu alipokuwa upande wa Daudi, Daudi alimshinda simba.
Ndio Baba.
Mungu alipokuwa upande wa Daudi, Daudi alishinda dubu.
Amina. Ndio.
Mungu alipokuwa upande wa Eliya, manabii 450 walianguka mbele ya Eliya.
Ndio Baba.
Nimekuja kutangaza mwezi huu wa 8, kama ambavyo Mungu atasimama upande wetu, hakuna atakayesimama kukuzuia. Kwenye hiyo biashara hakuna atakayesimama kukuzuia. Kwenye hiyo kazi hakuna atakayesimama kukuzuia. Kwenye hiyo kazi ya mikono yako hakuna atakayesimama kukuzuia. Kama vile ambavyo Eliya hakuzuilika, ndivyo ambavyo watu hawatazuilika. Kama vile ambavyo Daudi hakuzuilika, ndivyo ambavyo watu hawatazuilika. Majira haya ni majira ya kutembea ukiwa upande wa Bwana, maana walio upande wa Bwana wana nguvu zaidi, maana walio nyuma yetu ni maelfu. Nimekuja kutangaza, ijapokuwa hali ya hewa haizungumzi maneno mazuri juu yetu, lakini nimekuja kutangaza Bwana ingali yuko upande.
Kila unachokifanya utazuilika. Kama unaamini sema amen.
Power.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Ndio. Hakuna.
Hakuna mizimu inayoweza kukuzuia, hakuna uchawi unaweza kukuzuia.
Kabisa. Kabisa.
Eliya akawaambia manabii 450 wa Baali, mwiteni Mungu wenu.
Yes.
Inawezekana amelala, inawezekana anaomba, inawezekana anakula, inawezekana amemisi damu.
Ndio.
Jikateni kateni, Biblia imesema jikateni miili yenu, yamkini akiona damu
Ndio. Yes.
anaweza kusikia. Neno la Mungu linasema ilikuwa ni asubuhi mpaka jioni, watu wanamuita Mungu wao haitiki. Wamejikata, wameshajiumiza, haitiki.
Ndio.
Na Eliya amesema sharti ni moja, Mungu atakayejibu,
Yes. Amina.
Mungu atakayejibu.
Ndio.
Tunakubaliana kwamba atakayejibu mmoja anakufa, yeye yuko peke yake, wao wako 450.
Yes.
Manake kama Mungu wao angejibu angekufa mtu mmoja, lakini Mungu wa Eliya akijibu wanakufa 450.
Oh, yes.
Wewe uelewe kwenye ulimwengu wa roho, Mungu uliye naye anaweza kuua maelfu kwa wakati mmoja.
Amina.
Mungu uliye naye anaweza kuua mamia kwa wakati mmoja. Eliya akawaambia, mwiteni Mungu wenu, yamkini amelala.
Amina.
Jikateni, yamkini atawakumbuka.
Oh, yes.
Lieni, yamkini anaweza akawasikia. Lakini Mungu wao kwa sababu hakuwa na masikio, Mungu wao hakuwa na jicho, Mungu wao hakuwa na namna yoyote ya kufanya. Ni Mungu mfu. Sema Mungu mfu. Ni Mungu ambaye hana majibu. Ilipofika jioni, bado Mungu wao alikuwa hasikii. Eliya akawaambia, mmemaliza kila kitu, mmeita Mungu wenu ameshindwa. Sasa mimi ninakwenda kumuita Mungu wangu, Mungu aliye upande wetu, Mungu aliyekuwa upande wa Eliya ndiye Mungu aliye upande wako.
Amen.
Kwenye hiyo vita usiogope, Mungu wa Eliya ndio Mungu wako.
Amina.
Kwenye kile unachopitia usiogope, yule yule Mungu aliyemsaidia Eliya atakusaidia na wewe.
Yes. Amen.
Nasema atakusaidia na wewe.
Amina.
Haijalishi maneno ni mengi kiasi gani kukuumiza, bado Mungu wa Eliya yuko upande wako.
Yes. Ndio. Amina.
Nasema yuko upande wako.
Amen.
Nasema yuko upande wako.
Amen.
Eliya akasema, maana hakuomba. Kuna kuomba na kusema.
Ndio.
Eliya hakuomba. Eliya alikuwa anamjua Mungu aliye naye.
Yes.
Alisema tu neno, na ijulikane ya kuwa upo Mungu wa Eliya.
Yes. Amen.
Katika hali unayopitia mwambie Mungu na ijulikane upo Mungu wa Pastor Timotheo.
Amen. Amina.
Ijulikane upo Mungu wa Apostle Amashiah.
Amen.
Ijulikane upo Mungu wa Eliya.
Yes.
Ijulikane upo Mungu wa Elisha. Ijulikane upo, mwite Mungu.
Amina.
Eliya akasema ijulikane upo.
Yes. Yes.
Biblia inasema moto ulishuka ukaanza na maji.
Ndio.
Maana Eliya wakati anataka kumuita Mungu wake akawaambia sadaka ni kavu sana. Moto ninaoushusha mimi inabidi uchome mpaka maji.
Yes.
Ulishawahi kuona moto unafanya kazi kwenye maji? Maji huwa yanazima moto, lakini siku hiyo maji yaligeuka kuwa petroli.
Yes. Power.
Nakwambia umjui Mungu uliye naye wewe.
Uh-huh.
Mungu umjui Mungu uliye naye wewe.
Oh, yes.
Huyu Mungu tuliye naye anabadilisha mambo mabaya kuwa mema.
Amina, amina.
Nasema waliotangaza mabaya kwako, ninayageuza yarudi kwao mara saba.
Oh, yes. Yes.
Ninayageuza yarudi kwao mara saba. Sema geuka kwa jina la Yesu.
Geuka kwa jina la Yesu.
Akamwambia leteni pipa la kwanza, wakamwaga juu ya ng'ombe. Ile madhabahu ilikuwa imejengwa kwa mawe. Imejengwa kwa mawe, unanielewa vizuri?
Yes.
Na juu ya mawe kulikuwa na kuni.
Amina.
Unanielewa?
Ndio.
Na juu ya kuni kulikuwa na ng'ombe.
Yes.
Unanielewa sawa sawa? Akawaambia, leteni pipa la kwanza, mwageni juu ya hiyo madhabahu.
Mhm. Yes.
Yaani kuanzia ng'ombe akaloa mpaka mawe. Akaita la pili,
Mhm.
wakamwaga.
Yes.
Akaita la tatu, mpaka mapipa manne ya maji yakamwagwa juu ya yule ng'ombe.
Amina.
Madhabahu na ng'ombe ziko chapa chapa, zimeloa.
Yes.
Hapo akasema sasa ninakwenda kumuita Mungu wangu.
Mhm.
Hawa 450 wanasema kama wakwetu hajaitika, wakwako wataweza kweli?
Mhm.
Na uko peke yako.
Mhm.
Na mbaya zaidi umeloanisha. Mkononi Eliya hakuwa na kiberiti.
Yes.
Mkononi Eliya hakuwa na chochote kinachoweza kuwasha moto, ila alikuwa amembeba Mungu mwenye nguvu.
Amina. Amen.
Alikuwa amembeba Jehova Adonai, Mungu wa miisho ya dunia.
Oh yes. Amina.
Akasema ijulikane upo Mungu wa Eliya.
Yes. Amina.
Biblia inasema moto ulishuka
Aha.
ukala ng'ombe.
Ndio.
Kwanza ulianza na maji kavu, ukala ng'ombe, ukala kuni au kushiba, ukala mawe au kushiba, ukala majivu au kushiba, mpaka vumbi.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Yes. Aha. Bwana.
Huyo Mungu aje kwako akusaidie.
Yes. Amen.
Nasema huyo Mungu aje kwako akusaidie.
Amina.
Hao maadui wanaokuzonga walambwe kwa moto wa Mungu wa Eliya. Nasema walambwe kwa moto wa Mungu wa Eliya. Kama unaelewa itakuwa, sema itakuwa kwa jina la Yesu.
Itakuwa kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amashiah TV.